Naam, Nimrod, swala hili la usalama hasa msimu huu wa Krismasi ambao ni mwezi ambao unakuwa na pilka pilka na sherehe na mbwembwe nyingi tu, wakati ambapo Wakenya hujipumbaza na kupata fursa ya kupumzika, lakini swala la usalama kwa wengi huwa hawatilii mkazo sana, kwani wengi huondoka wakaenda Krismasi, iwe mashambani, iwe kuelekea kule pwani na kuacha nyumba zao hasa katika miji ama mji huu wa Eldoret. Na wakati ambapo wanarejea kutoka kwenye hizo sherehe, basi wanapata kwamba nyumba zao kwa wingi zimevunjwa, bidhaa muhimu zimeweza kuchukuliwa. Lakini je, pia tungependa tuzungumze na kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Abdi Hassan aweze kutueleza kama vyombo vya usalama wamejipanga vipi katika msimu huu na wosia wake kwa Wakenya hasa ambao wanakaa katika kaunti hii ya Uasin Gishu ni upi. Asante sana Bwana Kamishna kujiunga na sisi. Ni nini hasa cha msingi ambacho Wakenya wanafaa wafanye katika msimu huu wa Krismasi?
Asante sana Bwana Wanyama. Ningetaka kuwaelezea wananchi kwanza, usalama wao unaanza na wao wenyewe. Mambo ya kusema ya kwamba kwa sababu serikali na vyombo vya usalama vitakuweko na mtu anawacha mambo yake, pengine nyumba hafungi, pengine hashughuliki, haelezi majirani, alafu anaondoka anatoweka na hajulikani anarudi lini, ni jambo ambalo tungelitaka sisi kama wananchi tulitilia maanani, kwa sababu usalama wa kwanza, polisi wa kwanza kabisa ni mwananchi mwenyewe. Kwa hivyo mimi nawashauri wananchi kwanza, kabla hatujaweka mikakati, ingawaje tumeweka mikakati ya kutosha kuhakikisha ya kwamba kuna usalama wa kutosha katika kaunti hii na haswa mji wa Eldoret, ningeliwaomba wananchi watilie maanani mambo ya usalama wao kwa kibinafsi, vile wanavyofunga nyumba yao mpaka bedroom wanafunga, pia wafunge makazi yao vizuri na watilie mkazo jambo ambalo lile tulikuwa tukiwahimiza na tukiwaelezea mambo ya nyumba kumi, ili kama mmoja atakuwa ameondoka aeleze majirani, watu waweze kukaa pamoja wakijua, ili usalama uweze kuimarishwa, ingawaje sisi pia huko upande wa nje tutakuwa tukishughulika kikamilifu.
Naam, pengine katika msimu huu wa Krismasi mji wa Eldoret hasa maeneo ya Elgon View, maeneo ya Pioneer huwa inashuhudia watu wengi hawaendi Krismasi, wako kwa manyumba, lakini wezi wanakuja wanavunja, wanaingia kama wako kwa nyumba, wanaweza pika ugali wakakula na wao wako kwa nyumba wanalala. Ni nini hasa mmefanya kuhakikisha kwamba haya yote mnatekeleza na usalama wa wananchi uko sawa?
Tumeweka mikakati ya kutosha. Kwanza tutaongeza maofisa wa usalama wengi, hawataenda ruhusa wakati huu, hakuna kwenda likizo, maofisa wote wa usalama watakuwa wako kazini. Tutaweka bidii kushika doria katika sehemu ambazo umetaja na hata sehemu zingine hatutawacha hivyo. Kwa hivyo mimi nataka kuhakikishia wananchi wasiwe na hofu. Usalama utakuweko, kutakuweko na mobile patrols, kutakuweko na surveillance ya kutosha, tutakuwa extra vigilant. Tumeshirikiana na tumehamasisha wale ambao wanahusika, maofisa wa usalama wanahusika, wahakikisha ya kwamba jambo ambalo inadhuru wananchi inashughulikiwa kwa haraka na kwa upesi kabisa. Jambo ambalo pengine ningelipenda kuchangia ni kwamba nyingi ya visa hivi vinatokana na watu ambao pengine wameandikwa katika majumba hayo. Kwa hivyo ningeliwaomba wakazi wanapoandika, wanapoajiri wafanyikazi wao wamepata stakabadhi zao, wajue historia yao na wajue ya kwamba ni watu aina gani wameajiri, kwa sababu visa vingi ambavyo vimechunguzwa vinaonyesha ya kwamba baadhi, yani nyingi ya visa hivyo inatokana na hawa watu ambao wamefanya kazi ambayo tunaita ni inside job. Kwa hivyo kama tunaweza kushirikiana na maofisa wa usalama na mambo kama haya, kama wangetaka tuyachunguzie, tunaweza kuwachunguzia bila malipo yoyote.
Naam, pengine swali langu la mwisho kwako, wale ambao wanapanga kuvuna ambapo hawajapanda, wale wezi tu kuchukua ambapo ingawa mtu ameondoka ameenda Krismasi, lakini mbona uje uibe?
Hawa ndio watu ambao tunataka kuwashughulikia, kwa sababu wanapanda, wanajaribu kuvuna pahali ambapo hawajavuna, na hiyo ndio kazi yetu sisi. Kwa hivyo mimi nataka kuwaelezea wale ambao wamezoea, yani wako na mipango ya kuja kuvizia mali ya wengine ambao hawajatoa jasho kuyapata, watakiona cha mtemakuni. Na nikisema hivyo basi wajaribu, kwa sababu mimi mara nyingi nimewaelezea ya kwamba yeyote atakayevunja sheria atakabiliwa na sheria kulingana na sheria hiyo hiyo, na iwapo basi anataka mambo mengine pia tuko tayari. Lakini mimi nataka kuhakikishia wananchi katika sehemu hii waendelee na shughuli zao pasi na uoga, wasiwasi ama shauku, kwa sababu serikali imeweka mikakati ya kutosha, usalama utakuweko, na wale ambao pengine wanataka kujaribu uwezo wa serikali, basi mimi nawaalika waje na tuweze kushirikiana na wao Kwa vile watashughulikiwa. Asante sana.
Naam, Nimrod, vile umeweza kusikia, hiyo ni onyo kali kutoka kwa kamishna wa kaunti ya Uasin Gishu Bwana Abdi Hassan. Lakini jambo ambalo ameweza kuwakumbusha Wakenya tu ni kwamba licha ya kwamba mnaenda kusherekea msimu huu wa Krismasi, usalama unaanza na wewe. Na amesema kwamba usingoje kwamba serikali watakuja, kwani maafisa wa usalama sio wengi ambapo wanaweza kwenda kuchunga kila boma ya mtu, lakini ni vizuri watu washirikishwe, majirani washirikishwe, ama uarifu tu kwamba unaondoka unarudi siku gani, ndiposa pengine jirani yako anaweza kuangalia ni nini hasa kinaendelea katika nyumba yako unapoondoka na kwenda kusherekea msimu huu. Kutoka kaunti ya Uasin Gishu sina la ziada, kwako studio.